Na yeye atatudokeza juu ya vile walivyojiandaa kuikabili Coastal Union kwenye mchezo wa kesho. Mwalimu, mchezo wenu wa awali kwa maana ya mzunguko wa kwanza mlipata ushindi mnono dhidi ya Coastal Union na kesho mnaenda kukutana nao tena, lakini wakiwa kwenye hali tofauti. Safari hii wao wanang'ang'ana wasishuke daraja, wapo kwenye hali ya hatari, lakini nyie mambo yenu ni mazuri. Labda maandalizi ya mchezo huu yakoje, waeleze wanahabari na washabiki wa Simba watarajie kuona mchezo wa aina gani kesho?
Ni kweli, kwanza naanza kwa kumshukuru Mungu kwa kweli. Kama ulivyoniambia kwamba kweli mchezo wa kwanza tuliweza kushinda kwa goli 7, lakini nafikiri ile mechi ishapita. Sasa hivi tunakuja na mechi nyingine ambayo ina mipangilio mingine kabisa ujue. Mimi nafikiri tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia mechi ya kesho kama unavyosema tunahitaji tupate hata pointi moja ili kuweza kujihakikishia kabisa kuweza kuwa mabingwa. Lakini ukiangalia Coast na wao wanakuja kupambana kujinasua kutoka chini ili waweze kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo unaweza kuona ni vita gani ambayo itakuwepo kesho. Ni mechi nzuri sana, sisi tunaheshimu Coast, sio timu mbaya japokuwa walipata upepo mbaya wa matokeo, lakini timu ambayo inacheza mpira vizuri kabisa. Tumejipanga tuhakikishe tunatangaza ubingwa katika game ya kesho.
Sawa, mwalimu.
Nafikiri ni kweli kwa sababu tuna mechi zingine baada ya mechi, tuna mechi na Azam, tuna mechi na Namungo na finali ya tarehe 25. Kwa hiyo lazima baadhi ya wachezaji tuwape mapumziko kidogo, sio wengi wala sio wachache, lakini kutoka kuna mabadiliko kwenye kikosi, lakini nafikiri asilimia 80 wengi wao ni wale wale ambao wanacheza kila siku. Nafikiri fitness haitengenezwi kila siku, inakuwa na muda wake ujue. Kwa hiyo kweli mwalimu hakuwepo, na nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu KMC ni timu nzuri na tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa hakuna mapungufu yote isipokuwa kwamba kweli hawakuwepo, walikuwa na majukumu mengine. Nategemea mechi ijayo ya kesho tukawa nao katika mchezo wa kesho.